Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameturudishia tena uhai baada ya kufikisha kwa muda na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na ratiba yetu ya darasa kama tulivyolianza jana. Maudhui yetu yalikuwa na kichwa cha habari kanuni za mabadiliko katika kulifikia ama kuliendea lengo. Tukaanza na utangulizi ambao ulikuwa na maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kukumbushana dhima yetu ni ipi, na tukaangalia dhima ya mitume katika maeneo matatu. Mtume wa ni mabadiliko ambao tulisema ni nafsi yetu sisi wenyewe. Ili tuweze kufikia huko, tunatakiwa tubadilike katika nafsi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, katika surati Ra'd, kwamba Mwenyezi Mungu habadili yaliyoko ndani ya nafsi za watu mpaka wao kwanza wabadili yaliyoko katika nafsi zao. Habadili mambo ya watu ama yaliyoko katika jamii za watu mpaka wao wabadili yaliyoko katika nafsi zao. Sasa tukasema leo tutaanza na kanuni ya kwanza ya kuleta mabadiliko katika kulifikia lengo. Ili tuweze kuliendea lengo, lazima tujizingatie hizo kanuni. Wakati tayari tumesema msingi wa mabadiliko ni nafsi. Kwa hiyo kila kitakachoguswa kukieleza kinatakiwa kirudi katika hatua ya kwanza ambayo ni mabadiliko ya nafsi. Na mambo yote haya tutayaeleza yatawezekana pale ambapo nafsi itakuwa tayari kubadilika, ambako ndio kwenye msingi wenyewe. Yaani nafsi ikiwa tayari kubadilika, basi hakuna ambacho kinaweza kikashindikana. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni kuwa na ujuzi ulio sahihi. Hii ni kanuni ya kwanza, kuwa na ujuzi katika kukiendea kile ambacho tunatakiwa kukitekeleza. Ujuzi ulio sahihi katika kuishi, kuliendea lile lengo, kuuendea Uislamu, kuutekeleza Uislamu, kuufanya Uislamu uweze kuwa mfumo wa maisha katika jamii. Hiyo ni kanuni ya kwanza na haina namna. Ni lazima tuhakikishe tunaizingatia na tunaiingiza katika ufanyiaji kazi. Sasa rejea ya kwanza ya kusisitiza hii ama ya kuthibitisha hii, tunaangalia katika hatua ya awali kabisa ambayo Mwenyezi Mungu anamteremsha mwanadamu hapa duniani. Anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, wakati anamteremsha na kumtawadhisha kuwa khalifa, kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu kakieleza kwenye Qur'ani baada ya kumuumba, kumpulizia roho, huyu Nabii Adam alipewa elimu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akafundishwa Adamu majina ya vitu vyote, ambapo wafasiri wengi wanatueleza kuwa majina ya vitu vyote ni elimu ya mazingira yake. Akiwa peponi akawa amepewa elimu ya mazingira. Lakini ukirejea Al-Baqara hiyo hiyo 38, hiyo ni Al-Baqara 31. 38 sasa anateremshwa katika mazingira yenyewe ambayo tayari mazingira hayo ana ujuzi nayo, anapewa maarifa mengine. Na anasema fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na ukikufikieni mwongozo, basi wale watakaofuata mwongozo huo wala hawatokuwa na hofu wala hawatahuzunika. Qulna ihbitu minha jamia, shukeni humo nyote. Ukikufikieni mwongozo, kwa maana mazingira mnayajua, lakini katika kila kuliendea jambo kutahitajika kupatikane mwongozo. Wale ambao wataufuata mwongozo hawatokuwa na hofu wala hawatahuzunika. Hawatokuwa na hofu katika maisha ya hii dunia, wataishi bila hofu katika mazingira yetu ya hapa duniani. Lakini hata ikifika hiyo siku ya huzuni, siku ambayo watu watahuzunika, wao hawatoweza kuhuzunika. Kwa nini hawatokuwa na hofu maisha ya dunia? Kwa nini hawatokuwa wenye kuhuzunika hapa duniani na akhera? Kwa sababu wamefuata mwongozo, kwa sababu wamefuata mwongozo. Tukija kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala la ujuzi, tukirejea history, tukija mwishoni mwishoni, kile kipindi ambacho tayari yuko na Bi Khadija anaendelea kupambana kupitia mali za mkewe, anakomboa watumwa, watu wanaonyanyaswa, akawa amefanya mambo makubwa mengi. Lakini ilikwenda ikafika hatua siku moja akiwa amelala usiku, kila mara akawa akishtuka, mshtuko ambao inamlazimu anyanyuke kabisa kukaa, kisha anarudi kulala. Sasa mkewe akamuuliza, vipi mume wangu, mbona unakosa usingizi? Ambia, kila nikilala kuna picha inanijia ya mtu anayeteswa, na nilimkuta akiteswa vibaya sana, anadhalilishwa kwa hali ambayo imenifanya picha ile inashindwa kuondoka kichwani. Mama yule, kama ilivyo kawaida yake, kwa mujibu wa majukumu yake, akamliwaza mmewe na kumwambia, usiwe na wasiwasi, kesho asubuhi tutaenda shughulikia jambo hili, tutaenda kumkomboa, pesa tunazo, usiwe na wasiwasi. Lakini Mtume sasa akaangalia kwa mbali zaidi, akasema sawa, huyu ni mmoja ambaye jicho limeona, wangapi ambao macho hayaoni na wako kwenye adha mfano wa hii. Kwa hiyo akaliangalia tatizo sio katika ngazi binafsi, sio katika ngazi ya umoja, akaliangalia tatizo katika sura pana zaidi ya kijamii. Wakati anaangalia hayo, hajui ufumbuzi sahihi uko wapi, ni nini hasa kinachostahiki afanye. Kwa hiyo ile kutafuta pesa, kukomboa, kuunda chama cha kutetea haki za wanyonge, zote zilikuwa ni jitihada za kuhangaika kuangalia namna gani atatatua matatizo yanayoikabili jamii. Ndio akaamua kwenda pangoni, akakaa pangoni. Na alipokaa pangoni kwa muda hasa wa kufika hatua anapelekewa masurufu. Alikuwa akirudi kila mwisho wa mwezi, wakati mwingine ikafika hatua anapitiliza, anapelekewa masurufu mpaka alipojiwa na mtu mgeni kabisa na kuweza kufikishiwa sasa ule ujumbe, pewa utume na kuweza kuminywa, huku akiambiwa ikra, naambiwa ikra, mimi si mwenye kujua kusoma. Akaminywa, akaambiwa tena ikra, sasa mimi si mwenye kujua kusoma. Akaminywa tena, mminyo wa pili ukawa zaidi ya ule wa mara ya kwanza. Akarudiwa tena soma, sasa mimi si mwenye kujua kusoma. Mminyo wa tatu akasema, nikahisi kama vile sasa Unapelekewa kuondokwa na uhai. Baada ya hapo ndiyo ikashuka moja kwa moja sasa msemaji ama mmenyaji akaendelea akasema, ikra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min alaqi ikra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Yule bwana akatokomea zake, na Mtume sasa naye akatokomea. Manake sasa pale si penye kukalika pale. Sasa historia inaendelea kueleza jambo hilo lilivyokuwa na ilivyo, lakini maudhui yetu ni hii meseji ya kwanza inavyohusiana na utatuzi wa matatizo katika jamii. Kilichompeleka pangoni ni kufikiri, kuomba kwa muumba wake juu ya namna gani matatizo yatatatuliwa katika jamii. Jibu alilolipata alitegemea pengine anaweza akateremshiwa namna fulani ya kuambiwa, sasa bana, utakuwa na hawa watu malaika hawa hapa watakuja wakusaidie kuwabamiza wale mafedhuli wale wote, watapigwa, watauawa, wataangamizwa, watachukuliwa, wewe utakuwa na nguvu kubwa, tunakupa jeshi na vitu kama hivi. Lakini ikawa ni tofauti na ile nani ya kawaida. Maanake kama vile mtu unaenda unaomba msaada afu unapewa kitu kingine ambacho sasa hapa mimi mpaka nizunguke huku nipitie kule hivi, ndio inakuja ufumbuzi, alafu ni wa muda mrefu. Na wakati unaambiwa ikra, sasa sawa, mimi nikisoma ndio watu wataacha kuteswa. Wewe jaribu kuvuta ile fikra kwamba unaambiwa soma, ndio watu wataacha kuteswa, wataacha kudhalilishwa. Lakini ukiangalia sasa ule mtiririko wa history, unaiona ikra bismi rabbika alladhi khalaq ilivyoweza kufanya kazi, ilivyokuwa ni sehemu ya msingi sana katika maisha ya wanadamu kuweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii. Kwa hiyo ujumbe huu ambao anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Usomaji tunatakiwa kusoma, ametakiwa kusoma, asome nini? Sasa hapa napo ndio pameingizwa mambo na pameingizwa vurugu, pameingizwa mambo kiasi cha kufikishwa mahala watu wakaharamisha baadhi ya mambo katika ilmu na wakahalalisha baadhi ya mambo katika elimu, na yote haya yamewekwa makusudi ili ifike hatua jamii ya Waislamu iwe ni jamii tawaliwa katika muda wote. Yaani yamewekwa haya ili ifike hatua tubaki kama jamii ya Waislamu ibaki kuwa ni jamii tawaliwa. Mmoja anasema kuna elimu yenye nini? Anasema kuna elimu ya kisheria, iko elimu ya kisheria na hizi nyingine si elimu za kisheria. Kisema elimu ya kisheria unazungumzia usome mirathi, usome fiqh, usome ndo fiqh ndo mirathi ndani yake humo, usome tauhidi, usome nini, elimu ya kisheria. Sasa tukasema sawa, kwa hiyo mathematics sio elimu ya kisheria. Naam, sio elimu ya kisheria. Ukisoma sawa, usiposoma sawa. Sasa soma mirathi, haujui hesabu, inakuwaje? Unagawaje mirathi bila kujua hesabu? Sasa kuna tatizo la kumsingizia Mwenyezi Mungu, kuna tatizo la kuusingizia Uislamu juu ya kuyaparaganisha haya. Kwa hiyo ile ikra bismi rabbika alladhi khalaq ilikuwa ni soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, soma maarifa mbalimbali. Leo alhamdulillah tunao wataalamu hapa, tuna mtaalamu wa ardhi tunaye, tunahangaika namna ya kutafuta Kuweka masolvea, kutafuta sasa kona tunaipataje. Mtaalamu anaminyaminya pale namba, anaingiza, anasema hapa ndipo kuna nani iko hapa, jiwe liko hapa, hata kama limeng'olewa ni hapa. Sasa unaweza ukawa unasema maneno mengine ikaonekana kama vile unataka kudhalilisha dini. Sasa hebu tujalie, mimi nimesoma furudhul wudhui zangu zile sita, nawezaje kuliona lile jiwe kuona ili kuondoa utatu kwamba hapa ndio mpaka wetu? Nawezaje kuona? Sasa haina maana kwamba ile fikri haina nini, haina umuhimu, haina maana hiyo, haina maana yani tufikishane mahala kuonesha kwamba huyu ni muhimu zaidi ya huyu. Leo tuna mtaalamu hapa, kuna watu walikuwa wako flat, wako hoi, ameingia jana, kaingia tu, kaingia mzigoni na amefanya kazi kubwa. Ni mtaalamu wa binadamu, amesomea utaalamu wa binadamu, namna ya kutatua matatizo mbalimbali yanayowakabili wanadamu. Ni mambo ya muhimu. Inafika hatua tunasema sio ya kisheria, alafu baadaye kazidiwa, anakupigia simu, bwana ustadhi, najua wewe unakutanaga na wataalamu, sasa hivi wife bana kidogo hali yake sio nzuri. Wakati huo wife hamna kwenda kusoma, kaanga vitunguu. Wewe ubaki ukaange vitunguu, pepo yako iko chini ya miguu yangu, kaanga vitunguu, hamna kwenda kusoma. Lakini sasa hakuna cha lakini, haramu, kafiri, wewe utakiwi, baki hapa. Haya, tumbo anapurukuta na garagara, simu pia sasa. Lakini haya mambo si haramu. Sasa inakuwa ngumu kweli kusema si haramu haya. Bwana hata sina bwana, simjui. Sasa ili yeye ajiongezee, si unajua mambo yetu haya, mimi simjui, labda uniambie ustadhi tu wa rukia na nini nitakufahamisha. Sasa ni changamoto ipo katika sura ya kawaida, katika sura pana, lakini tunapozungumza hii swala la elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo, ni changamoto ambazo tumewekewa na zimetufikisha mahala pagumu, mahala ambapo sasa tunakwama. Yani unaona kabisa umekwama, hauna pa kwenda, hamna pa kufurukuta, tumekwama, tumekuwa kama tumestack, tuko pale. Kwa sababu unapozungumzwa ujuzi sahihi, basi ni ujuzi ambao lazima uhusianishe maeneo, uhusianishe mazingira yako, uhusianishe swala la muongozo wako, kwamba wewe ni mwanadamu, umeumbwa, umewekewa mwongozo. Yaani mwanadamu hawezi kuishi bila mwongozo. Hiyo ni kanuni ya maumbile. Hawezi mwanadamu kuishi bila mwongozo. Ndio ile ukirejea 2:257, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum mina dhulumati ila nur walladhina kafaru, wale ambao hawaongozwi na Mwenyezi Mungu, wameupinga mwongozo wa Mwenyezi Mungu, hawawezi kubaki neutral. Hawa lazima watakuwa na anayewaongoza. Hiyo ndo kanuni ya kawaida, lazima tufate mwongozo. Sasa katika swala la elimu liko katika sura hiyo, tukiangalia hali tulionayo leo duniani, hali tulionayo leo, kuna kitu wanaita super power. Ukizungumzia super power, manake huyu mtu ana mabavu, ana mamlaka, ana uwezo wa kukuingilia kila kona, akakufanya anavyotaka. Lakini kwa nini ameweza kuwa hivyo? Kwa sababu ya ujuzi. Amekuwa na ujuzi ambao sasa anaweza akasema mimi nataka nitawale dunia. Mfano Amerika, natawala dunia. Ameweka base kila kona. Anaweka mfumo ambao atahakikisha kila mtu lazima apige goti kwake, na atakalosema yeye ndo liwe sahihi, atakayesema mwingine haliko sahihi. Sasa wako watu ambao na wao wanasema na sisi pia wajuzi, na sisi tuna ujuzi. Anawalalamikia, Ana hivi, lakini na wao wamekomaa. Wako kina Korea Kaskazini. Maana yeye anatisha na jamaa naye anarusha makombora yake, anavugumiza makombora, anasema hili bana, hili urefu wake hili likitua ni pale Washington DC, linashuka pale. Na hakuna cha kusaza hapo. Jamaa, oh, unajua huyu ana nyuklia, yani mwenye haki ya kuwa na nyuklia ni Marekani. Inakuwaje awe na nyuklia hii? Haiwezekani, yeye hatari sana na nini. Yani mimi ndo niwe na nyuklia, ukileta fujo naweza nikakufanya vyovyote ninavyotaka. Iran yuko pale pamoja na vurugu zote, jamaa yake inabidi awe mpole. Sijui tuma mashushu, ndege za kishushu zinanyakwa afu zinawekwa ndani, zinaingizwa pap, zinahifadhiwa. Sasa hii inapatikana kwa nini? Inafika hatua unakuwa una confidence kwenye dunia kwa sababu ya ujuzi. Ukizungumza ujuzi, yanazungumzwa ujuzi katika mawanda yote. Inawezekana hapa kwetu tukawa tunaangalia kama story, lakini ni ujuzi. Jamaa wamewekeza kwenye ujuzi, kwenye maarifa yakizingatia sayansi na teknolojia ya leo. Inafika hatua huyu anayejiita super power anakuwa na adabu. Leo hii dunia nzima China imesambaza mainjinia, na ndio inayoongoza kwa kuzalisha mainjinia China. Jamaa anaanza kulalama. Nchi yetu hapa makontrakta wengi wa China. Sasa sio Tanzania tu, sehemu kubwa ya bara Afrika, maeneo mbalimbali duniani, wataalamu. Sasa sio tu atafanya hayo, atafanya na mengine. Leo China ilikuwa haijulikani, hata kile kilugha cha Kichina kilikuwa ni kama msamiati. Leo sasa inakuwa ni katika lugha ambazo zinaingizwa kwenye masomo. Watoto wetu wanatakiwa wasome Kichina. Sasa mtu anaanza kukufundisha lugha yake, ndo anaanza kukutawala kidogo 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 ya bana, watu wasome Kichina. Kwa nini usome Kichina? Kwa sababu China kuna maarifa yanapatikana Kichina, na huna namna, inabidi utii, upige goti pale usome Kichina, niho niho, ndio uweze kujua uwe engineer sasa. Niho. Shehe alikuwa China, ananirekebisha sana ati niho. Hao wa China. Sasa ukiangalia ile super power unatokana na ujuzi. Hawa watu wanakuwa na ujuzi, wanakuwa na uwezo wa kuwa na mamlaka, wana uwezo wa kuwaongoza watu, kuwaburuza watu kwa kutumia ujuzi. Sio tu mamlaka ya kinyuklia, lakini tayari ni mamlaka ambayo anakuwa na maarifa ambayo anaweza kwa kutumia maarifa yale akakuelekeza anakotaka yeye. Sababu yeye kafiri, akatumia uinjinia wake akakupeleka anakotaka yeye. Sasa mjaali ni mainjinia Waislamu dunia nzima wamesambaa kama walivyosambazwa wa Kichina. Inakuwaje? Inakuwaje? Hapa Tanzania huu mkusanyiko huu, siku ile ya Jumamosi tulipata ile neno la ufunguzi kwa upana sana. Alikuja mwalimu. Alikuja nani? Mwalimu tu kwenye shule za Aga Khan, mtaalamu wa mathematics. Kaja kama mtaalamu wa mathematics ambaye analifahamu lengo, ambaye ameisoma mathematics katika sura ya Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Angalia athari aliyoiacha. Yaani leo hatuna namna ya kusema vinginevyo. Mkusanyiko huu una athari yake yeye. Yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Abdul A'la Maududi, mwanazuoni yule mwanaharakati wa duniani. Lakini kawa mwanaharakati, kasoma uzuri, katoka pale, kafunga safari kama mtaalamu wa mathematics. Amekuja Tanzania, hakuishia kwenye mathematics. Akaingia kwa vijana wa chuoni, akaingia na mtaani, Mwembe Chai darasa, sijui msikiti gani darasa, msikiti gani, yote shehe anaijua misikiti.
Wanazunguka tu, yani wanazunguka bana, wiki hii siku fulani darasa msikiti fulani, siku fulani darasa msikiti fulani. Anasema Kiingereza wanamtafsiria, anasoma Kiingereza wanatafsiri kile ambacho anazungumza. Lakini angalia ile athari, ni mtu huyu alim, mjuzi. Kwa hiyo tunapozungumza ujuzi tuuangalie katika mawanda mapana na tuyape muda, tusihisi kwamba sisi tumeshachelewa, sisi sasa tayari tumeshaelekezwa kibla, tumeshachimbiwa makaburi, bado kusomewa tarakini tu. Tusifike hapo. Bado hapa tulipo hivi tulivyo, tuna uwezo wa kufanya na tukafanya mabadiliko makubwa, tunaweza. Lakini kanuni inabaki pale, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuwe tayari kukubali kubadilika, kwamba jamani, tunapozungumza ujuzi tuiangalie kwanza katika sura ya namna hiyo. Tumeona dunia, tuangalie Tanzania kwa ufupi sana. Tukizungumzia Tanzania tunazungumzia tuna mfumo. Mfumo gani? Tuna mfumo, si ndio? Mnaujua wenyewe, maarufu. Mimi nafikiri umeibuka tu ule kaa uyoga. Ule umeibuka tu kwamba watu wamelala kuamka, bana, yani kuja kushtuka hivi tunashangaa mfumo huu hapa umeibuka hivi. Tusome historia. Someni Pugu hadi Peramiho. Someni jimbo kuu nini jimbo kuu Katoliki sijui lile jimbo kuu la Dar es Salaam. Sawa, kutoka Dar es Salaam nini Mikukuyumbu hadi Liwale, kanisa Katoliki na siasa za Tanzania bara. Someni, utaiona ile safari ya kuwa leo tunapiga kelele mfumo ilivyoanza, ile spirit iliyokuwepo katika kuipeleka safari hiyo ya kuandaa na kufanya mfumo kuwa kama mfumo. Sisi tunataka mfumo tu kwa kusoma tarakini jamani. Tusikubali kutaka mabadiliko ya kweli, tutake mfumo kweli. Sasa hatuna namna, yani leo tuna mfumo. Ni mfano hai kabisa bana, huu mfumo kwa kweli umekuwepo hapa, lakini uliandaliwa. Uliandaliwa. Ndio maana upo mfumo. Mambo ya mwanzo watu wameingia wakaanza, wameenda, ni mfumo ambao umejengwa katika sura ya pendeleo na nini, yani kwa namna yoyote utakayoitaja. Lakini bana, ile spirit, ile dedication, sacrification ilikuwepo ya hali ya juu. Haiwezekani mtu akatoka Ujerumani anakuja Tanzania na anaondoka kule anasema buriani jamani, mimi nakwenda kufikisha neno la Bwana Afrika. Anafika Afrika, anapelekwa Mbinga, anapelekwa sijui Peramiho, anapelekwa Ndanda huko Masasi huko Mtwara, na anafika kule anakutana na changamoto na anapambana na changamoto hizo na anaandaa watu. Watu hao lugha hawajuani, hawanini. No. Nilikuwa nafuatilia kwa karibu kwenye utambulisho wa watu wa Singida hapo. Ilivyotajwa wilaya ya Iramba, nafikiri walisimama watu kama wawili, si ndio? Kama wawili. Sasa moja ya ngome kubwa sana tangu miaka mingi waliingia Iramba. Angalia athari. Dung'unyi, watu wa Dung'unyi wapo? Wapo eh? Dung'unyi mpo eh? Mnajua Dung'unyi kukoje? Sawa? Mimi Dung'unyi sijafika, lakini nimesoma kwenye kitabu. Lakini mnaweza, sijui kama mtu wa kunipinga anipinge kwamba ile athari ya Ukristo Dung'unyi tofauti na maeneo mengine iko vipi. Lakini wameweka kambi pale muda, na waliweka kambi wakiwa na mission, wakatumia ujuzi waliokuwa nao, wali internalize ule ujuzi, Wakahakikisha kwamba wanajenga ile nidhamu ya kiroho kutumia ujuzi wao kuwaelekeza watu kusiko. Leo wamesimika mfumo. Hii tunazungumza sasa miaka 100, sio 100 tena. Yaani miaka kadhaa nyuma wametoa vitabu vingi tu, maeneo mengi tu wanatoa, wanaelezea habari ya miaka 100. Kilwa kule nani kule Kipatimu kule. Ukienda kuna ngome kubwa miaka 100. Wameshindwa kwa Waswahili wa pwani huko. Kilwa Kivinje Masoko pale. Lakini wakaja wakaweka kambi juu kule Kipatimu. Miaka 100 kanisa Katoliki Kipatimu. Sasa ile 100 wakizungumza wanaeleza pia na michakato, changamoto, mafanikio, ugumu, kakasi mpaka wanafika pale. Lakini cha kwanza, kanuni kubwa waliitumia ni ule ujuzi wao. Walitumia ule ujuzi wao. Tulikuwa tunakusanyika. Sasa sisi leo tusifike hatua tukahisi hatuendi, tunaanza kwenda. Tunaanza kwenda kwa sababu leo tunakusanyika hapa, anasimama mtaalamu anatuambia mimi ni dokta. Ni dokta kweli, sio dokta wale madokta wetu wa misikitini. Hakuna mtu anakuambia jamani, mi dokta nilienda South Africa wiki 3. Sasa hivi mganga Kiingereza anaitwaje? Watu wanasema dokta. Sasa mi dokta, anaanza kueleza dawa zake pale. Kuna dawa fulani maarufu sana, zikishatajwa hizo unakuta umati, hasa vijana umati wanamfuata dokta, wameshazijua. Ummati Muhammad unatoka usema naam, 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 lazima niende na mimi nikamuone dokta hapo, manake kidogo huwa. Sasa leo alhamdulillah asimama mtaalamu bana, ni daktari, kasomea udaktari wa binadamu. Miaka 7 mtu anasomea binadamu, anasoma madawa, anasoma mwili wa mwanadamu, kila kiungo anakisoma, anasoma matatizo ya mwanadamu, anasoma namna ya kutibu. Wewe usifikiri neno dokta linakuja hivi hivi. Udaktari katika fani zingine ni mpaka usome kwanza digrii ya kwanza, usome digrii ya pili, uje digrii ya ngapi? Ndio unakuwa doktor. Ndio unakuwa nani? Lakini huyu direct anaitwa doktor. Ingawa haitwi daktari wa PhD, lakini ni doktor. Leo alhamdulillah tuna wataalamu hao. Tuna mainjinia hapa, tunaye mpima wetu yupo. Sasa tunakusanyika leo, walau tuna watu hao tunasimama nao kiamu laili. Akifika pale anafanya calculation zake, anasema vuta kamba hapo, weka mita ngapi, weka nani angle line sijui na nini. Alhamdulillah. Jini anakuja hapo, mtu wa ardhi atabinyabinya pale, sijui kidude gani kile kinaitwa kile GPS. GPS maana kiustadhi gumu kidogo. Wewe unasema sijui pigi nini sijui. Kile kifaa GPS anaminyaminya pale na nini na hivi tayari sasa bana, hapa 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 unajiwe hapa. Sasa ni hatua, ipo hatua, tusifike hatua tuka, lakini sasa tunasema ni muhimu tukawa na ujuzi. Ni swala muhimu sana kuwa na ujuzi, na ujuzi huu unakuwa katika maeneo hayo mawili. Kuna elimu ya mazingira ambayo hatuna namna ya kuhakikisha kwamba sisi tunasimamia kizazi chetu kwa mujibu wa mazingira yetu, kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na maarifa, wanakuwa na ujuzi. Tuwasimamie kusoma hisabati, Kiingereza, Kiswahili, tuwasimamie.
Tusihisi kukata tamaa tukawa tunarithishana, yani tunarithishana. Tusifike hapo, tujikatie, tukate kwamba mwisho ni hapa. Haya matatizo mwisho ni hapa. Sawa, mimi sijui mambo haya ya fizikia, sijui mathematics, sijui commerce, bookkeeping, lakini tuko jamii bana, mwanangu anaendelea, mimi siwezi kumkagua. Naomba tusaidizane kufanyeje? Kumkagua, nijue anaenda sawa, haendi sawa, anakwama wapi. Sio jambo dogo hilo, usimamizi. Lakini kuna elimu ya mwongozo. Maana ukinani unaweza kujikuta unaandaa kibudu pia. Unaandaa mtu ambaye anasema mambo haya msikitini bana, haya mimi jamani, haya ndio maana maendeleo hamna, ndio maana wazee wangu mmekuwa hamna maendeleo, ndio maana. Sasa zile ni dhana tu zimewekwa wapi, lakini ukiwa na ujuzi sahihi hautopata tabu. Tunao wataalamu humu, kuna wataalamu wapo humu ndani, tunalala nao hapa. Hata nakwambia bana, kwa mtiti huu uliokuwepo, ukikunja miguu kidogo usiku ule, ukija kunyoosha unagusa kichwa cha mtu, inabidi ulale umejikunja hivyo hivyo mpaka kunafika hatua ya kiamu laili. Lakini wala mtu yuko comfortable na degree yake na masters yake, yupo comfortable, yuko hapo. Ni hatua. Sasa tunaanza hatua, lakini kunaweza kukawa na haya, ndio tunasema tuangalie katika nyanja zote. Leo tunapeana mambo, tusomeni. Mfano elimu ya lazima, tusome elimu ya mwongozo. Silabasi ya kusoma ipo, lakini watu wengi hawasomi. Wengi hawasomi. Kwa nini tunalazimishana tusome? Mtume alipokuwa na matatizo kwenye jamii kule alilazimishwa kufanyeje? Sasa labda leo tujadili hivi ile kuminyana, tuminyane, nani awe Jibrili, nani awe, ili aminye mtu afeel, ahisi kwamba kwa kweli sasa lazima nisome. Na tutengeneze majibrili sasa wa kuminyana. Kuna ustazi mmoja yeye kwenye darasa lake alikuwa anawatandika wa baba hao na wa mama, chapa bakora kweli. Jamaa mmoja akaacha sasa, yani nilitamani nimkate majebu yale ya manake anavyo, yani ananichapa kama mtoto shekhe. Sasa jamani, ndio mnataka hayo? Tuanzishe kwenye darasa zetu tuchapane. Haya ukhti, kwa nini hujasoma? Haya hapo. Shika hapo. Mimi za mkononi. Haya nyosha mkono. Wa! Mama mzima na watoto wengine na wajukuu, tunaanza kutandikana bakora. Tuliangalie katika ule uzito, kwa sababu haya mambo wakati mwingine tunasisitizana, tunasema jamani, hii ni kanuni. Kama huizingatii kanuni hii, hakuna mabadiliko, hakuna. Huwezi kusema utapata nini mabadiliko yatatokea kama tutaenda kibubusa, kwa sababu utafanya mambo bila ujuzi. Utafanyaje mambo bila ujuzi? Utafanya mambo kwa hamasa, na ukifanya kwa hamasa utaishia kwenye hamasa tu. Hauwezi kufikia kile kilele kutokana na ujuzi. Hakuna ujuzi wa hicho ambacho unakifanya. Manake kila siku utakuwa maamuma tu, kila siku utakuwa maamuma. Sasa hivi tunatakiwa tufanyeje? Kwa sababu mambo haya ya ujuzi, elimu sahihi ni tunaambizana. Sasa tutumie muda mfupi, hebu tujadili tunafanyaje ili tuweze kuwa na ujuzi sisi wote wote. Kwa nini tunalazimishana? Kwa sababu tukiwa uniform, maana yake tutakuwa na uono wa namna hii moja, uelewa wetu utakuwa wa namna moja. Swala la migogoro, ikhtilafu zinachangiwa sana na miono na uelewa. Yaani ile lengo sasa, ukizungumza lengo, mtu anaonaje lengo?
Ana uelewa gani? Ni lazima silabasi yake iliyompitisha ndio inamjengea uelewa fulani. Silabasi iliyompitisha inamweka kwenye muono fulani. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu unaongea anasema sawa, lakini sasa hapa ndugu yangu haya mambo bila pesa hayawezekani. Sasa hapa kuna pesa hapa zilizofanya tufike hapa tulipofika. Hem, tungejalia kwamba hatuwezi kufanya bila pesa, tungefika hapa tulipofika leo? Tungeweza kufika hapa? Hivi watu wa Singida wana uwezo huu kipesa, yani useme wana uwezo wa kujenga hivi? Sio rahisi. Lakini ukitia nia ukamtawakal Mwenyezi Mungu, ukasema unathubutu kufanya, utaona Mwenyezi Mungu anavyokunyoshea. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lazima atuongozee, wala hamna shortcut, hamna namna nyingine, lazima atuongozee. Sasa shida iko wapi? Sababu tunapozungumza ujuzi, sisi tuna ule msingi wetu wa ujuzi, na hatusemi kwa bahati mbaya. Tuna msingi wetu wa ujuzi tunatakiwa tuupate wote tulioko humu, lakini kiasilimia ni asilimia ndogo sana. Tatizo nini na nini tufanye ili tuweze kufika hatua sasa tunapozungumza kuwa na ujuzi? Basi huu ujuzi, yani wewe ukiwa fundi seremala, ukiwa muashi, uwe sijui nani, kama hauna mwongozo mzuri katika ujuzi, huwezi useremala wako wewe ukauislamize, hauwezi. Ukulima wako wewe hautozingatia mwongozo, hautozingatia. Lakini kuna mambo utatenda yatakuwa yanakupeleka kwenye uovu, kumbe ni kwa sababu ya kukosa nini? Ujuzi. Wakati mwingine ni kwa sababu ya kusikiliza tu. Kuna watu mkoa huu na mikoa mingine, mtu anafika tu anasema kwa kweli tulifungwa. Nakumbuka ilikuwa tamasha fulani, nilalaga pale nje kule mpaka mkono ukawa unauma mpaka kwenye mfupa pa baridi. Sasa jamaa anaeleza, ndugu yangu mmoja sijamuona, anasema bana, mimi nilifungwa muda mrefu kwenye dhehebu fulani, niliwekwa humo, manake sitakiwi kufanya mambo haya. Kila nikitakiwa kufanya, nikifanya hivi naambiwa no, hilo hutakiwi kufanya. Ni kala Sheikh, sio kala Allahu Taala. Lakini mtu anakuja anazinduka, anageuka na anakuwa na msimamo, anajenga mwelekeo kwa sababu ya maarifa haya ya kukusanyana hivi. Kapata akaanza kupitia sasa, haya si ndio kwenye dini. Kila akiwapelekea sasa mashekhe, haya yana uharamu, hayana uharamu, yana tatizo lote, hayana tatizo. Sasa kwa nini hatuyatekelezi? Mbona tumebakia kwenye vieneo vichache? Yani tumebaki kwamba bana, wewe kama hujafuga ndevu wewe hata kusalimiwa hufai. Mbona tunabakishana hapo? Kumbe kuna mambo makubwa zaidi ya hayo. Na haina maana kwamba usifuge ndevu au unabeza ndevu. Lakini kwa nini mtu anasisitiza, anabakisha pale? Sasa ndio tunasema tunapelekwa kubaya. Sasa ukiwa hauna ujuzi wa kuelewa hayo, lazima utafikishwa mahala pagumu. Naomba niweke nukta hapa. Leo tuliahidi tuchangie pamoja. Niweke nukta hapo ili tuchangie pamoja katika sehemu hii ambayo tumeianza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaenda hatua ya pili ya michango na tutakuwa tunasema jina alafu nasema kile. Unaenda kwenye pointi na uwe kwenye mada. Mada inazungumza kanuni za mabadiliko, na katika hatua tuliyofikia tulikuwa tunazungumzia swala la elimu. Tujikite zaidi hapo katika haya ambayo yamesemwa kwa sasa. Tunaanzia hapa, mkono umeshaanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ni Muhammad Ramadhan Kasim. Naomba nichangie kwa kukazia mada iliyotolewa. Labda nitazungumza mambo mawili tu katika kukazia. Ni swala la nafsi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama tunataka mabadiliko lazima tubadilishe nafsi zetu. Nafsi katika asili yake, namna Mwenyezi Mungu alivyoumba, hamna mtu yeyote anayemiliki nafsi isipokuwa mwenyewe. Nafsi ni kitu cha ajabu. Vitu vingine tunaweza kumiliki, mtu anaweza kumiliki chochote, lakini nafsi ya mtu hawezi kumiliki mtu. Mwenyewe unaiachia imilikiwe. Kama ukiamua nafsi yako unataka kuitoa kamilikiwa, hamna mtu anaweza kumiliki hata kama ana nguvu kiasi gani. Nadhani historia ipo inatuonyesha. Unaona kuna yule bwana alinyongwa kule wakati wa koloni wale. Na ni Abdul Chima yule.
Mchimai, Abdalla Mchimai.
Anasema sasa nyongeni. Lakini mimi najua kwa nafsi yangu naona nimefanya kazi kubwa kwa ushujaa, na kufa kwa ushujaa natetea jamii. Kwa jamii sitawaliwe na nyinyi washenzi. Kitanzi kiko pale. Anasema nipo tayari. Hiyo ni Abdalla Chimai. Lakini watu wengine vile vile, watu ambao hata kama jambo la upuzi tu, anaamua kwamba ninalifia hili, haogopi chochote. Lakini nafsi, kwa nafsi ni kitu ambacho huta bila Mwenyezi Mungu, ndio maana bila Mwenyezi Mungu hamna excuse. Kwa sababu wanajua wamempoteza, hapana, umepotea mwenyewe. Umeiachia nafsi yako ikapotezwa. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia nafsi ijimiliki kiasi kwamba hamna kisingizio kwamba Mwenyezi Mungu hawa ndio walionipoteza. Aya ziko nyingi tu. Mwenyezi Mungu aya nyingi sana kwamba ya kiama hamna sababu, sijui shehe fulani aliambia fulani, sijui fulani, sijui fulani nidanganya. Hamna kitu kama hicho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu nafsi alivyoiumba hakuiumba kwamba itauona mtu yote. Umeikubali mwenyewe utaliona. Na utasema kweli kwa wenyewe mmekubali, na utasema hawa tumekubaliana. Hamna kupotezwa na mtu. Yaumul kiyama hamna excuse mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nimepotezwa na mtu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu nafsi alivyoiumba haikujalia kwamba imilikiwe na mtu. Unaimiliki mwenyewe, unaachia mwenyewe, unaigawa mwenyewe, basi na utahesabika kwamba umepotea. Nadhani hiyo mada hiyo leo. Na Mwenyezi Mungu anasema kama tunataka kubadilisha mambo, nafsi zetu tukiamua kufanya jambo, hamna mtu anayezuia kufanya jambo. Mwisho wake mwanadamu si atakuua, lakini nafsi yako haijakubalika. Mwisho mwanadamu atakuzidi sana ni kukuua, lakini bado hujamkubali. La kwanza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, hii kanuni tuone kanuni ya msingi sana. Mambo yote hatuyafanyi hapa tulipo, tumefika hapa kwa kuamua wenyewe, si kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia hivi ama kuna mtu alitufanya. Hamna adui. Na kwenye Uislamu hamna adui ya kuzuia Uislamu usiende mbele, hamna adui. Mwenyezi Mungu ameeleza maadui wapo, lakini hakusema kwamba maadui watazuia Uislamu usisimame. Lakini lingine la pili ni hili swala la elimu sahihi. Lazima kusema elimu, tuseme elimu sahihi, sio kila tu elimu. Mtu anaweza kuwa na elimu kubwa sana, ukawa na elimu hata ya mwongozo isiyo sahihi. Sasa mara nyingi tukisema elimu sahihi, wengine wanadhani elimu sahihi labda ni Qur'ani, ni hadithi. Hamna. Unajua kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba unaweza kuwa na Qur'ani ukawa ni mbwa. Sijui kama vizuri. Maneno mabaya anatumia, amesema mabaya, Mwenyezi Mungu ametumia na yeye anasema ni mabaya. Mifano mibaya yani. Sehemu nyingine anasema wanakuwa ni mapunda. Mtu amejua Qur'an sana vizuri kabisa, anaitwa punda. Na Mwenyezi Mungu anasema ni maneno, ni mfano mbaya sana. Nadhani ukirejea sura ya Juma aya 5 ile. Anasema wale ambao wamepewa Taurati wanaelezwa ahli kitabu. Mara nyingi ahli kitabu sisi wa ahli Qur'an tunajiondoa. Anakutoa ahli Injili na ahli Zaburi na nini wengine, lakini ahli Qur'an tujiondoa. Unakuwa ahli kitabu kwa sababu unadai tu unafuata kuna kitabu. Sisi wote ni ahli kitabu. Kama utafuata kitabu hichi ukisoma tu ukasema mimi mtu wa Qur'ani, ni ahli kitabu. Yaani mimi nikakataa kitabu unadai yani unadai kwamba na mimi bwana ni Muislamu bwana, na mimi bwana ninajua Qur'ani, mimi nasoma Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu wale ambao sema wale ambao wamepewa kitabu kisha hawaishi kwacho, mfano wake ni sawa na punda aliyebeba vitabu vyenye elimu kubwa kubwa lakini havinufaishi. Sasa ni mfano mbaya kupigiwa mtu. Sasa nyingine Mwenyezi Mungu anasema kuna wale ambao anasema simulia juu ya wale tuliowapa aya zetu kuzijua. Hii ni sura Al-Araf 174. Al-Araf 174 anasema simulia Juu wale ambao tunawapa kitabu chetu ama tunawapa aya zetu kuzijua. Yani wale ambao Mwenyezi Mungu anasema yeye ni wajuzi kwa yeye Mwenyezi Mungu kwamba tumewapa aya zetu, nimekuwa alimu kweli kweli. Yani sio sisi tunamwambia fulani alimu, labda wakati mwingine tumjui kiasi chake anakijua, lakini Mwenyezi Mungu anasema tuliwapa aya zetu wakawa ni alimu kweli kweli kujua Qur'an kwa mfano, lakini wakataka maslahi ya dunia, hakutaka kuishi zile aya zikasimamisha Uislamu katika jamii, bali wakajichanganya na matwaguti, wakawa na marafiki zao, wakawa zitumia aya zile, wakawa ni mashehe wa kitwaguti. Kuna mashehe wa kitwaguti wakawa wanatumia zile aya na wanapewa heshima ya high table, lakini wana aya wanapotosha, wanazuia Uislamu usiende mbele. Anasema hawa ni sawa na mbwa, ukiwakimbiza wanahema, ukiwaacha wana hema. Anasema ni mfano mbaya sana kupigiwa mtu. Na Mwenyezi Mungu anasema simulia, huenda watatanabahi. Rejea kwenye Qur'an, haya aya za Qur'an ambazo siku zote tunaambiwa tusome, hatusome hizi, tunataka tusomewe, ama tunataka tusome tukahifadhi, tukapewe nini zawadi. Sasa kusoma kwetu Qur'an ni kuhifadhi, hifadhi, na imepambwa sana hifadhi. Mtu hajui chochote lakini hifadhi. Yaani mtu anakuwa punda, anakuwa mbwa, anahifadhi afya, tunashereheka, tunatoa zawadi. Na mpaka sasa hivi watu wanataka wasome Qur'ani wakapate zawadi. Sasa anasema elimu sahihi ni elimu ambayo lazima impelekee mtu kusimamisha Uislamu, impelekee mtu kufikia lengo la kuumbwa kwake, impelekee mtu kufikia kutekeleza dhima yake ya kuhakikisha Uislamu unachukua nafasi na utawala, imfikishe pale kwa kutoa watu katika giza na kuwaleta katika nuru. Elimu sahihi yote, kwa hiyo itakuwa ni chemistry, ni biology, ni physics, ni Qur'an, ni hadithi. Itakuwa sahihi kama itakuwa imesomwa kwa ajili ya kumpeleka mtu kuutawalisha Uislamu katika jamii. Kama elimu hiyo haikufikisha hapo, si sahihi. Usome mathematics ikupeleke huko, na elimu zote zinapeleka huko, na zitakuwa zisomwe kwa sura hiyo. Ndio maana ile ikra bismi rabbika, ile amri ya kusoma sio kusoma tu, ni ikra bismi rabbika. Na Mtume sallallahu akasema yule ambaye amesoma si bismi rabbika, akasoma tu si bismi, usome Qur'ani si bismi rabbika, usome hadithi si bismi rabbika, usome chemistry si bismi rabbika, lolote ukasoma si kwa ajili ya kusimamisha Uislamu utawala katika jamii, si kwa ajili ya kuweza kumwabudu Mola wako vilivyo. Anasema hata yaumul kiyama hutapata hata harufu ya Mtu anasema sisi elimu katika amali kubwa kuliko elimu zote ni elimu. Kutafuta elimu, lakini kutafuta elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa kutafuta elimu si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama hii Mwenyezi Mungu sasa anasema hata hutapata harufu ya pepo. Kwa hiyo ndio mchango wangu, nataka sisi kama mpigie mkazo katika elimu ya msingi ambayo tunaanza kusoma. Tusome yote tujione kwamba hamna kingine chochote kile hiki cha kuona kama tutakuwa tayari Waislamu kusoma. Sawa, tumechelewa wangapi? Kwa elimu ya mazingira tunajua hamna mtu ambaye anafundika hapa duniani. Utakuwa mkulima, utakuwa kwa hakika utakuwa na elimu katika mazingira. Lakini kwa ile mazingira yako na kilimo chako chochote kile kitakusaidia kama utajua kusoma, utajua elimu ya mwongozo. Ukasoma Qur'ani ukaangalia kwa mtazamo huu na mengine yake, ukajua namna ya kufanya ibada zako zile ambazo ni maalum zinazotakiwa kupelekea katika ibada ya kila siku, zinazokuwa kuhamasishe ama zikuwezeshe kuweza kuendelea kazi ya kudumisha Uislamu katika jamii, bado elimu yako hiyo haitakuwa na maana yote. Afadhali tusome na utaratibu huu na syllabus iliyoko. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamis Ahmad Omar, natokea kisiwa cha Unguja. Mimi nitachangia mada yangu katika nukta ya mabadiliko, na ningependa tuangalie sehemu katika historia ya kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuiangalie katika Suratul Kahf. Suratul Kahf katika maeneo ya watu Maarufu sana. Ni sura ambayo tumeambiwa tupitie kila Ijumaa na tunalipwa ujira mkubwa sana, lakini tunaipitia bila mazingatio. Katika sura hii kuna mabadiliko ya aina mbili. Kwanza tunamwangalia Dhulkarnain kwa namna alivyoweza kutawala katika jamii, lakini kuleta mabadiliko makubwa katika jamii, ambayo hii ilikuwa ni mmoja katika mafunzo anakuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa sisi mafunzo yale. Ukiangalia Dhulkarnain alitawalishwa, baada ya hapo akapewa njia ya kuendea katika ule utawala wake, lakini aliwakuta watu ambao wana hali ngumu, wana hali mbaya, wamo katika mateso makubwa ya wale Juja wa Majuja, mafisadi katika ardhi. Yeye ndo aliweza kuwaokoa kwa sababu ya elimu, na akaweza kuwafungia mafisadi kwa sababu ya elimu. Nadhani kisa maarufu, lakini hatujakipitia tukakijua vizuri tu. Lakini tuangalie elimu ilivyompelekea Nabii Musa alayhi salam. Nimesema ni historia kwa sababu ni mambo ya nyuma kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa alayhi salam pamoja na unabii aliyokuwa nao alilazimika kutafuta mabadiliko. Kwa nini apate mabadiliko? Anakuja kupambana na jamii ambayo ni jamii ya dhulma, inawadhulumu Bani Israili. Firauni anawadhulumu wale wana wa Israeli. Sasa alichokipata Musa ni kitu gani? Na Mtume sallam anasema laiti Musa angaliweza kuivuta subira, sitajifunza mambo mengi sana. Jambo la mwanzo ambalo alijifunza pale Nabii Musa alayhi salam ni mfalme dhalim mwenye kuwanyang'anya watu vitu vizuri, lakini Musa akapandishwa kwenye jahazi au kwenye safina, yule Hidhiri akaitoboa ile jahazi
Naam.
kwa kuiokoa jamii isidhulumiwe. Lakini pia kuna elimu ya saikolojia ambayo sisi nadhani mnasoma nyinyi wataalamu wa psychology, ambayo Hidhiri alikuwa nayo katika psychology. Ni mtu gani anaweza kuleta maafa kwenye jamii? Hidhiri akamuua. Ndivyo sivyo jamani? Kwa nini alimuua? Alimsoma katika psychology, alimjua huyu atakuwa mtu mkorofi katika jamii, ndio maana yule bwana akamuua yule kijana.
Naam, sasa weka nukta ili tuendane na muda.
Inshallah.
Naam.
Na jambo la mwisho ambalo ni nukta ambayo nakusudia kuiweka ni msisitizo wa kusoma kwa mazingatio. Tunachokisoma tukiingize kwenye utendaji.
Mimi napenda nichangie mada wa hapa aliposema kwa maendeleo ya Kiislamu. Na hisi sisi wengi tumeshindwa kuendelea au kusogea kwa sababu ya hofu tuliojengewa au kwa hofu tuliojengewa sisi Waislamu, kwamba ukiwa mwanaharakati unakatishwa tamaa na wale ambao wanakuzunguka.
Pandisha.
Sasa cha msingi ambao tunataka tufanye sisi, tuangalie Mtume alitufundisha nini, tufuate Qur'ani, tufuate na Sunna za Mtume alizotufundisha. Tukifuata, tukiishi maisha haya ya Qur'ani na Sunna, mimi naona labda itaweza kutusukuma sisi kuweza kufanya jambo ambalo litatufanya sisi tuweze kuendeleza Uislamu wetu. Tukiangalia mfano mdogo kama huu tulioufanya sasa hivi hapa, ni mwitikio mkubwa. Ina maana tukaufanya sisi tuliokuwa hapa tukainuka, tukasukuma mbele, tukaendelea kusukuma ile gurudumu, tukashikana moja kwa moja, kwa sababu tushaambiwa kwamba Uislamu ni nguzo moja. Tukishikana kwa pamoja tutaweza kuendelea mbele. Tusiache Qur'ani, tuziache sunna za Mtume kuzifuata. Tukiziacha na tutakuwa na Uislamu tumeuacha, tutakuwa tunaitwa Uislamu wa majina, Uislamu wa kuvaa kanzu barakashe, lakini maendeleo hakuna. Mimi mchango wangu na nukta yangu naweka kwamba tushikamane Waislamu wote, tusichaguane kabila, rangi, sura, elimu ya mtu, amesoma hajasoma, tushikamane ili mradi tu mwenye kile alichonacho kidogo ampe ambaye hana, ambacho mwenye nacho kidogo ampe ambaye mwenye nacho kikubwa, kwa sababu hakuna mwenye elimu zaidi ya mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Abdulaziz Mbwana. Mimi nilitaka nijue kuwa elimu ya mazingira ilisaidia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kuleta mafanikio katika kusimamisha dini.
Na nashukuru kwa michango. Muda hauturuhusu na mikono ni mingi. Insha Allah naomba myaweke yale mlionayo, tutaendelea nayo kesho insha Allah. Tumesitizwa mabadiliko na mabadiliko yanatoka kwenye nafsi, na kama ulikuwa unafanya kidogo, maanake uibadilishe nafsi uende kufanya kwa kasi zaidi kuliko unavyofanya. Wenyeji wa hapa huwa wanasema munanari senko mujindami na
Wanataka irudiwe badala ya kutafsiriwa.
tutaisema inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nishukuru kwa wachangiaji ingawa ni wachangiaji wachache kutokana pengine na muda, na kuna kipindi tutakuwa na muda mwingi zaidi wa kuchangia. Lakini mchangiaji wetu wa kwanza aliyetufungulia ni Amiri Taifa, alikuwa anakazia kaeleza suala la nafsi. Ameeleza suala la nafsi kwamba kimaumbile tulivyoumbwa sisi wanadamu, swala la nafsi haitawaliwi na mtu yeyote isipokuwa mtu mwenyewe atakapoamua kutaka atawaliwe. Na wako wasemaji wengi, Qur'ani inaeleza, na ndio maana Qur'ani inaeleza habari ya kushambulia kwenye nafsi, inashambulia kuonesha kwamba ni swala la kutaka mwenyewe, sio kwamba umelazimishwa. Yako mambo kihukumu ya kulazimishwa yakoje na nini, lakini mishindilio mingi inagusa swala zima la nafsi kuiendekeza, yani nafsi ukaamua kuridhia wewe kufanyiwa hivyo ambavyo unafanyiwa. Sasa wako watu wengi wamekuwa na maneno mazito yanayoakisi kauli hii. Kina Mahatma Gandhi fika hatua anasema bana, nyinyi mtakachoweza kwetu sisi, anawaambia Waingereza, ni kuweza kutawala ama kutesa viwiliwili vyetu, lakini hamna uwezo wa kutesa nafsi, nyoyo zetu, hamna uwezo huo. Kwa hiyo fanyeni mtakavyofanya, maana yake sisi tunabaki na msimamo wetu huu hapa. Tunajua mna nguvu kubwa, mna uwezo mkubwa, lakini uwezo wote huo mlionao hamna uwezo wa kuzibadilisha nini nafsi zetu. Songea tulienda Mahenge pale miaka ya nyuma kidogo, tukakutana na orodha ya watu na msimuliaji mtu wa makumbusho anasema huyu hapa aliritadi, huyu hapa alikataa, huyu alikataa, huyu alikataa, huyu alikataa. Yaani kuna watu katika kunyongwa Wajerumani, anakuwepo padri pale anasema bana, basi unyongwe sawa, lakini wewe ndio ukapata ufalme wa Mungu. Sema mimi Muislamu. Unajua anabaki na ule msimamo kwamba nyinyi uweni na mimi ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Sasa haya ni maamuzi ya nafsi, na katika vitu ambavyo vinakuwa vigumu mtu anahisi kushindwa ni pamoja na hivyo. Waitalia wameandika historia ya Omar Mukhtar, wameieleza historia ya Omar Mukhtar, wanampa heshima kwa sababu ya ule msimamo wake mpaka hatua ya mwisho, mpaka hatua ya mwisho. Wale watu walioko pale Omar Mukhtar ananyongwa Hawalii, wanapiga vigelegele, wanashangilia, ameondoka kishujaa. Na wakati huo unaoneshwa kuna wale mashehe kama ambavyo kuna mashehe wa kwetu wanavyokubalia. Sasa sijasema kutaja ni wanani, wanavyokubaliana na serikali ya nani, mkoloni yule Muitalia, tena wanakuja kushawishi, jamani nyie acheni, mnavuruga amani hivi na hivi. Lakini Omar Mukhtar akabaki na msimamo pale, na aliwasumbua sana wa Italia, lakini mwisho anaondoka bwana, anaondoka kishujaa na msimamo mzito. Sasa haya ni mambo ya nafsi yako pale. Nafikiri tumesisitizwa na Qur'ani imeeleza sana, hata maangamizi ya nafsi yanarudishwa zaidi kwetu sisi wenyewe. Of course, nukta ya pili ni swala la elimu sahihi, kwamba sio elimu tu. Sasa ule usahihi ndio unaojenga ule muono na mwelekeo. Kuna wako watu wengi kweli wana maarifa, wana ujuzi. Kwa watu wanaanza harakati hizi. Kuna mmoja mwenzao alikwenda kusoma Uarabuni, alipokwenda kusoma akarudi. Sasa mashehe hapo akasema, la, mwenzetu sasa umerudi, angalau uweze utuongoze sasa. Wewe umesoma dini, sisi hatujapata fursa ya kusoma dini, wewe umeenda kule alikozaliwa Mtume, umesoma dini, utuongoze bwana. Asema nyinyi mnajua hamwezi kufanya hizi shughuli bila kwanza kupata mambo ya uchumi, hamwezi. Kwa hiyo mimi kwanza nashughulikia masuala ya uchumi, yakikaa vizuri ndo nitaingia kwenye dini. Kabla uchumi haujakaa vizuri, akawa ameondoka duniani. Sasa ni watu maarufu, lakini kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini amekuwa na mtazamo huo na ndo kasoma huko elimu ya dini? Sasa ndo ule usahihi wa elimu unaozungumzwa katika hichi ambacho kimesisitizwa. Madhara yake, matokeo yake pia yameelezwa hapo. Maalim Khamis Omar naye ameeleza swala la mabadiliko, kataja historia ya kina Dhulkarnain, Musa na Hidhri, namna ambavyo walikuwa na ujuzi ambao uliweza kusaidia sana kuleta hayo mabadiliko. Lakini nukta yake ya mwisho ilikuwa ni kusoma kwa mazingatio na kuyaingiza katika utekelezaji. Usomaji kwa mazingatio na kuyaingiza katika utekelezaji. Brother Abubakari yeye amesisitiza, jamani, tufuate Qur'ani na Sunna kiutendaji. Na Qur'ani na Sunna aliyoigusa yeye sio ile watu wanasema bana kitabu wa Sunna, lakini wengine hawafai, wengine wanafaa. Sema hebu tufuateni Qur'ani na Sunna, tusibaguane, tuwe kitu kimoja. Kikubwa ni kuelimishana. Alafu haya mambo mengine ya fiki na nini, wakati mwingine ni ikhtilafu, mitazamo tofauti, uelewa tofauti, mapito tofauti, yasifikishe mahala tukaweza kufanyeje kugongana. Bahati nzuri hicho anachokizungumza kwetu hapa hakina tatizo. Kuna watu wana vipara kwenye videvu, kuna watu wana ndevu, wala hakuna mtu atamgeukia huyu akamtazama vingine, huyu akamshambulia hivi. No, kuna watu mahulafi humu, kuna watu wa sunna. Hakuna mtu ambaye anatumia lugha hizi ambazo nazifanyeje. Kwa hiyo wote tunajuana, yani tunaelewana vizuri. Sasa hizi lugha ni maarufu katika maeneo fulani. Mtu akitazama sasa khulafi huyo, anasema muhabi huyo. Kuna wahabi na kuna mahulafi, lakini humu wote wamo wa namna hiyo, lakini wote hamna ambaye anatazama katika huo mtazamo. Sasa yote hayo ni nini? Ni maarifa, ndo ujuzi tunaozungumza. Kwa kuna ujuzi fulani ukiupata unakuondolea mitazamo fulani, tafsiri fulani za ajabu ajabu, na wala hauwezi kumnyanyapaa mwenzio. Kwa hiyo Qur'an na Sunna imesisitizwa na Brother Bakari katika sura hiyo. Mtu wa mwisho yeye ameuliza swali ambalo linaweza pia likawa mada kama ile nafasi ya elimu ya mazingira kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama mada ambayo nitakiwa sasa ielezwe na kutaja nyanja na maeneo mbalimbali. Lakini kwa lugha fupi, unapozungumzia kushika dola, mamlaka, Yani unazungumzia kutawala maeneo yote, biashara, swala la uchumi, mambo ya utamaduni, masuala ya kisiasa, mambo ya tiba na mfano wa hayo. Sawa sawa. Sasa haya ukishayazungumza katika sura hiyo, na kipindi hicho elimu haikuwepo katika sura ya elimu dunia na elimu akhera. Maana wakati mwingine inawezekana ikawa swali likabakia kwenye mtazamo wa elimu dunia na elimu nini? Elimu akhera. Elimu ilikuwa ni moja. Sawa. Kina Ibn Sina hawa ni maarufu. Kiapo kinachotumiwa na madaktari mpaka leo, asili yake, msingi wake ni kile kiapo alichokuwa anatoa Ibn Sina, mtaalamu wa tiba ambaye sasa ukirejea historia yake hakuna ule utofauti wa kusema kwamba hapa bana huyu alikuwa anatumia Qur'ani na Sunna na maarifa. Sasa hayo pengine kwa mujibu wa aya ataeleza hapa. Sasa ufafanuzi wake unakuwa ukoje? Leo ndio pengine inaweza ikawa ni biology, ama ikawekwa kwenye fizikia, ama ikawekwa kwenye chemistry na vitu mfano wa hivyo. Kwa hiyo sasa ni swala pana kama ambavyo nasema shekhe kwamba elimu hii haikuwa katika sura hiyo kwamba kulikuwa na elimu ya mazingira inaonekana katika sura fulani na elimu ya mwongozo inaonekana katika sura fulani. Kama vile leo tunapozungumza kwenda kusoma madrasa na nini na shule, haikuwepo hiyo kitu. Ilikuwa ukiingia shule mambo yote yako kwenye sehemu hii moja. Sawa sawa. Mtu akitoka pale anatoka iwe na fizikia yake, fikhi yake, tauhidi yake. Sasa mambo ya specialization na yenyewe yanakuwa katika sura nyingine. Lakini yote haya pia kwa kuzingatia zama zile. Haya nayo ni muhimu kuweza kuyafahamu. Kwa hiyo hili nafikiri tuliwekee nukta hapo, lakini mwisho kabisa ni taka tu kusisitizia kwamba mpaka tulipofika ziko hatua ambazo at least zinaonesha kuna juhudi fulani tunaanza. Jana nilikuwa naongea na mzee mmoja katika pitapita zake, shida zake, akakutana na changamoto fulani, akakutana na kijana kwenye mazingira fulani. Yule kijana katika kumtatulia ile shida, sema bwana, mimi nikikutana na hii IPC anakuwa nafanya concentration kubwa sana, kwa sababu hawa ndo wamenilea. Huyo mtu kijana huyo ni mtu mzima kidogo, kasoma Ubungo miaka ya nyuma sana. Sasa ni mtaalamu katika idara fulani. Kwa hiyo anaeleza yani ile kule kuguswa. Sasa wewe unaweza ukahisi kwamba hakuna kitu, kama hakuna kitu, lakini ni kazi yenyewe ni kubwa na utandao wao uliopo mkubwa, lakini wako watu na wako angalau wanafanya kwa ile athari ambayo sisi tumeanza kuiacha tangu ilivyoanzia 91 inakuja mpaka hii leo. Kwa hiyo tunachokifanya athari zake zipo. Tunaweka hii misingi, kuna vijana watatoka humu watafanya. Wewe unaweza usimjue, lakini bana wewe una mchango wa kijana huyo katika kufanya hivyo ambavyo anafanyeje, anafanya. Kwa hiyo hili nitaka tu kugusa kwamba tunapozungumza haya mambo pia tunazungumza, lakini kuna hatua fulani walau inaanza kutia moyo. Yako mengi. Kuna wengine askari, mtu anafika hatua anapewa kazi ya kumkamata mtu na anafanya ile kazi kwa nidhamu fulani ya kuhakikisha lazima awe salama, na anatoa ushawishi wa kuhakikisha huyu lazima asilale ndani. Sasa ni mambo yanafanyika. Baadaye anasema bana, mimi kijana wako, mimi ni kijana wako, nimesoma Kilinjiko pale, sasa hivi niko sehemu fulani, nafanya kazi fulani na hivi na nini na nini, katika sura ya namna hiyo. Sasa ni vitu vipo, na alhamdulillah kwamba kuna hatua kwa walau kwa kiasi fulani. Lakini kitu kingine ni hisi muhimu sana kinaonekanaga kama kikwazo, nafikiri kwa maamiri wa mikoa kushuka chini, tukifikirie kukifanya na tusihisi kitu kidogo. Kuna watu wetu wa kawaida wengi, wengine pengine hajui kusoma na kuandika, na anahisi kwamba ni changamoto inamfanya asifanyeje, asiwe mwenye kupata ujuzi sahihi juu ya Uislamu. Hili jambo linawezekana.
Tuweke utaratibu. Tuna kamati za walimu, si tuna kamati za nini hivi. Hii elimu ya a e i o u b b b b b, kuanza kuandika, kuanza kufanyaje, tukiweka utaratibu huo watu wakaanza kuwa wanasoma ambao hawajui, wakawekewa utaratibu wakaanza kusoma. Usihisi kwamba hufanyi kitu, kuna kitu kikubwa tutakuwa tunafanya. Sababu kuna kipindi unakuta mtu ana ghera, ana hivi, lakini anaonyeshwa kama haiwezekani kabisa kwa level yake kufanyeje. Tunaweza kusema haiwezekani kwa fani, sawa sawa, kwamba na kwa fani wewe fani hiyo ulionayo hiyo, sawa, lakini walau jambo ile elimu ya msingi kabisa, mambo ya msingi, kwa mfano kusoma na kuandika, aweze akifika hatua aweze kufungua kitabu akasoma, akitakiwa kuandika aandike, akitakiwa kujibu swali aweze kujibu swali. Hii sidhani kama wataalamu kuna haja ya kukaa na kuweka kwa utaratibu, walau kuwe hata na muda, kama ni kwa mwaka mmoja wala mtu miezi mingapi, mtu anaweza akajifunza kusoma na kufanyeje na kuandika, na akajua kusoma na kuandika, kwa sababu hiyo ni nyenzo sasa ndio ya kukuingiza kwenye kupata huu ujuzi. Vinginevyo itakuwa mtu anatakiwa asomewe, anasomewa, unakuta mtu ana ghera kabisa, anasema bana, mimi na hamu ya kufanya mtihani lakini siwezi kufanya mtihani, sijui kusoma wala kuandika, lakini anaelewa vizuri. Sasa kama anaelewa, anabadilika, anaweza kuelewesha na nini, sidhani kama anaweza kushindwa kujifunza kusoma na kuandika. Sasa nimeona ni kama kajambo tukikatazama huwa kanakuwa kadogo, lakini kuna mazingira yetu mengi watu hawakupitikiwa na fursa hiyo. Mazingira yetu tunayajua, kwa hiyo tunaweza tukatumia pia fursa hiyo. Nafikiri leo tuwekee nukta hapo, inshallah kesho tutaendelea na nukta inayofuatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ishfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaan la yughadiru saqama. Nas'alu Allah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahu. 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 Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam.